MKAZA Media, good morning and welcome back. So it's again about Hamisa, of course. We said we are not stopping, eh? Yani ni Hamisa tu mpaka kieleweke. So this time round, let's talk about fans reacting to Hamisa's kupendeza, changing dress, that fashion, culture in that wedding. Oh my God, it was so amazing. So fans have really congratulated Hamisa, wakisema kwamba Hamisa amejua kupendeza. Yani kama kuna mtu amejua kupendeza kweli ni Hamisa. Acha hivyo pia nguo zake yani ni nguo ambazo zinavutia, very classy. So yeah, so amemsifia sana Hamisa wao jamani, alivyopendeza. Anabadilisha nguo mwenyewe. The wedding was full of culture. Mara sijui ananyweshana maziwa na Aziz Ki wake, mara sijui ng'ombe ndo hao wameletwa. And also mandhari yani yalikuwa tu yamepambwa yakapambika. That venue was so the ambience was on top notch. So yeah, beside being congratulated by her fans for being having a good taste yani, and there is also this video that kuna hii nyimbo ya Kiswahili ilikuwa inaimbwa, kama umemchukua mbona ana kunyanyasa. So hii nyimbo imeibua hisia nyingi sana katika mitandao ya kijamii, of course kutoka kwa fans wa Hamisa Mobetto, wengine wakisema kwamba alikuwa anampiga kijembe Zuchu, wengine wakisema mbana, kwa nini ampige kijembe Zuchu? Kwani Zuchu na Hamisa wapi na wapi bwana? Hamisa aliachana na Diamond way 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 back huko kabla hata hajajulikana hata Zuchu labda hata hajakuja WCB. So there is no point ya hicho kijembe kingekuwa kinaenda kwa Zuchu. And people are like, kwa hiyo anatupiwa nani hicho kijembe? Wengine wanasema hakuna mtu anayemtupia kijembe bwana, ila mwenyewe tu ameenda tu na vibe ya nyimbo, kwa sababu unajua kuna ile moment unashikwa na ile raha ya nyimbo fulani, alafu na wewe kwa sababu mashairi unayajua unaenda sambamba na mashairi, unakuwa unajienjoy. Kwa hiyo fans wamekuwa wengine wakisema kwamba alikuwa anampiga Zuchu kijembe, wengine walikuwa wanasema kuna mwingine alikuwa anasema sijui anampiga Nicole kijembe. Tunafahamu kuna ile story ambayo ililetwa na Mange Kimambi kwenye mtandao wa kijamii kwamba Hamisa Mobetto alivyoachana na Kelvin Sowax, basi mwanadada Nicole alinyemelea huko China na akaenda akajibamiza yeye kwa Kelvin Sowax. Kwa hiyo we never know, maybe Kelvin Sowax na Nicole walikuwa tu na vitu vyao tangu hapo mwanzo, tangu Hamisa alikuwako. Lakini sasa labda hatukuwa tu tumejua kwa sababu Hamisa mwenyewe alifunguka kwamba sababu ya kuachana na Kelvin Sowax ilikuwa ni because of the distance. So wakaona isiwe kesi, mimi sitaweza mapenzi ya mbali mbali, itakuwaje nini nini. Hivyo ndivyo walivyosema, hakusema maneno mengi. Kwa hiyo watu wanashuku maybe inaweza kuwa kwamba Nicole walikuwa wameanzana kitambo kitambo na huko, alafu Hamisa alivyoona kwamba hapa something is fishy between this guy and Nicole, akasema isiwe kesi, ngoja tu nijitoe. Mwanzo mimi mwenyewe niko Tanzania, yeye ako huku sijui ni wapi. Alafu hivyo hivyo sasa ameanza mambo ya kuniletea huyu mtu katika haya mahusiano, ebu wache isiwe kesi, mimi nijiondoe. So yeah, watu wamesema kwamba maybe it could be, lakini wengine wanasema kwamba hakuna mtu ambaye anampiga kijembe Hamisa bwana. Hamisa tu mwenyewe anafurahia ndoa yake kwa kuwa amelipata ua. So yeah. Yani mambo ni mengi kweli kweli. Haya, mtazamo wako ni upi wewe? Unahisi vipi? Unahisi kama Hamisa alikuwa anampiga kijembe Zuchu, ama yeye mwenyewe tu alikuwa anaimba tu kwa raha zake, ama kuna mtu yeyote yule ambaye labda in one way or another alikuwa anampiga kijembe? So niandike maoni yako hapo kwenye comment section, alafu nikusihi tu usikose kulike na kusubscribe kwa taarifa nyingi kila wakati.